Я готую відповідні запити в усі посольства. Врятуйте нас від геноциду Зеленського. Врятуйте нас, патріотів, волонтерів.
Ameyasema mengi zaidi moja kati ya mfanyakazi wa kujitolea na mashuhuri wa Kiukraine anayefahamika kwa majina ya Oleksandr Oscar, ambaye yupo katika kizuizi cha ndani, ametoa wito wa mapinduzi ya kijeshi kufanyika katika taifa la Ukraine kwa ajili ya kumuondoa rais aliyepo madarakani Bwana Volodymyr Zelensky. Kutokana na kwamba anasema rais wa Ukraine Bwana Vladimir Zelensky kwa sasa hana huruma na watu wa Ukraine pamoja na damu inayomwagika ya wanajeshi wa Ukraine pale Bakhmut. Na mfanyakazi huyu wa kujitolea ameendelea kufananisha mauaji yanayofanywa na vikosi vya Ukraine pale Bakhmut na kama bucha ya kusagia nyama. Yeye anasema nchi hiyo imeharibiwa kutoka ndani, brigedi nzima imemezwa na mashine ya kusagia nyama ya Bakhmut, yaani mauaji ya wanajeshi yanayofanywa. Mfanyakazi huyu wa kujitolea ameendelea kuyafananisha mauaji yanayofanyika pale Bakhmut na mashine ya kusagia nyama.
Na anasema, natuma ujumbe huu kwa balozi zote duniani na
Ulimwengu kwa ujumla kuwaeleza kuhusu mauaji ya halaiki yanayofanywa na serikali ya Rais Zelensky huko Bakhmut. Ukraine wameendelea kusema tusaidieni, tusaidieni sisi tunaojitolea, waandishi wa habari na watu wa kawaida kutoka katika mauaji ya halaiki yanayofanywa na serikali ya Bwana Vladimir Zelensky huko Bakhmut. Na utangazia ubalozi wa nchi za Ujerumani, Marekani, Uingereza, Ufaransa na Italy na nchi nyinginezo zote za Ulaya. Acheni kusikiliza propaganda zinazosambazwa na Ukraine kuhusiana na hali ya vita kwa sasa. Rais Volodymyr Zelensky wa sasa hafikirii jambo lolote kuhusiana na taifa la Ukraine zaidi ya kutuweka sisi katika kizuizi. Tunapigwa kama watoto wadogo. Kuna vita nyingine tunapigana huku tukiacha mbali vita hii. Watu tuna maisha magumu, hakuna gesi kwa sababu ya ujinga wake Bwana Zelensky.
tunasema sasa inatosha.
Kwa zaidi ya nusu mwaka tumekuwa tukijitolea kulipigania taifa, hatulali hata siku moja. Tunalala chini ya sakafu kwa masaa 2 ama masaa 3 kwa siku nzima. Nimekuwa nikishindwa kuongea kwa muda mrefu, lakini sasa mambo yamekuwa mabaya zaidi. Haya ndiyo ambayo ameyaongea mfanyakazi huyu wa kujitolea kuhusiana na serikali ya Zelensky ya kwamba inafanya mauaji ya halaiki, hivyo Rais Zelensky anafaa kupinduliwa kwa maana hana mawazo mema dhidi ya taifa la Ukraine. Na ameeleza mengi zaidi ya hapo, lakini mimi nimenukuu hayo machache ili kukuhabarisha mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu, lakini pia nikukaribisha katika chaneli yetu. Ikiwa ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.